Ndugu mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Upekee Wangu. Leo Jumanne tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2025. Na mada yetu ni nguvu ya kujinenea mema. Kwenye maisha yetu ya kila siku, maneno tunayoyanena yana nguvu kubwa sana kuliko tunavyoweza kufikiria. Kujinenea maneno mema ni tendo la kujithamini, kujipa moyo na kujiweka kwenye njia ya mafanikio na furaha. Kila neno jema unalolisema kuhusu maisha yako linaweza kuwa ni mbegu inayochipua na kuwa na matunda mazuri ya baadaye. Kujinenea mema ni muhimu kwa sababu hujenga imani na kujiamini. Maneno ya kujifariji na kujipa tumaini husaidia kuondoa hofu na kujenga uthubutu wa kujaribu mambo. Huathiri mawazo na hisia kwa namna chanya. Unapojinenea mema, akili yako huanza kuamini hayo maneno na hivyo hujenga hali ya furaha, matumaini na amani ya ndani. Pia huchochea maendeleo binafsi. Unapojisemea ninaweza, nina thamani au nitaendelea kukua kila siku, unajipa motisha ya kuendelea mbele hata kama unakumbana na changamoto. Ili kujijengea tabia ya kujinenea mema, anza siku yako kwa maneno chanya. Sema au andika kauli nzuri zinazokutia moyo kabla ya kuanza shughuli zako. Shinda mawazo mabaya kwa kujikumbusha maneno ya matumaini na kujipenda. Kila unapojikosoa, jiangalie kwa macho ya upendo. Kubali kwamba wewe si mkamilifu na unapokosea jipe huruma na matumaini badala ya kujihukumu. Pia, thamini mafanikio yako hata kama ni madogo. Shukuru, jipe pongezi kwa kila hatua nzuri unayoipiga. Ndugu mtazamaji, maisha yetu yanafuata mkondo wa maneno tunayojinenea. Kwa hiyo, kujinenea mema si udanganyifu, bali ni kuamini kwamba ndani yetu kuna uwezo mkubwa wa kuvuka vizingiti vyote. Anza leo kujinenea mema bila hofu, kwani kila neno jema ni mbegu ya maisha bora unayoyatamani. You are a brand, own your value.